Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back na karibuni tena Ruhys Kitchen. Kwenye video yetu ya leo tutajifunza jinsi ya kupika hivi vitumbua vya nyama ambavyo ni vitamu sana na pia ni vilaini. Kama utapenda kujifunza kupika hivi vitumbua vya nyama, hakikisha upo nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu. Na kama utapenda kujifunza mapishi mengine, basi hakikisha unagusa neno subscribe na ugonge hiyo kengele ya notification ili uwe wa mwanzo kupata taarifa kila pale nitapoweka video mpya ya mapishi. Naomba pia ulike video yangu na ushare na wengine. Tutaanza kuiunga nyama yetu ya kusaga ambayo nimetumia nusu kilo. Nimeweka chumvi, nimeweka garam masala, nimeweka mchanganyiko wa kitunguu thomu pamoja na tangawizi na ndimu moja. Hapa unaweza ukaweka spices zozote ambazo wewe mwenyewe utapendelea, na kama utakuwa ni mpenzi wa pilipili basi unaweza ukaweka pilipili kwenye nyama yako, na utaikoroga vizuri ama utaichanganya vizuri nyama yako na kuipika kwa moto wa kiasi mpaka pale nyama yako itapoiva vizuri na kukauka kabisa. Ni muhimu kuunga nyama yako hapa wakati unaichemsha, kwa sababu hapa nyama yako ikikolea vizuri basi na kitumbua chako kitakuwa na taste nzuri ya spices ambazo mwenyewe utapendelea. Na hakikisha nyama yako unaikausha iwe kavu kabisa, kama hiyo ya kwangu hapo ipo tayari. Nitaiwacha ipolee na kuendelea na step nyingine ya pishi letu. Kwenye chopper machine nimeweka kitunguu maji kimoja kikubwa, nimeweka pilipili boga pamoja na carrots na majani ya kotmiri, na nitasaga mpaka nipate vipande ambavyo vitakuwa ni vidogo vidogo. Kama hutokuwa na hii chopper machine, basi unaweza ukavikata vitu hivi kwa kutumia kisu, lakini utavikata viwe na size ndogo ndogo. Na hapo tayari nimesaga vitu vyangu vile ambavyo nimewaonesheni. Nitaweka nyama yangu ya kusaga ambayo tayari imepolea na nimeiunga kwa viungo ambavyo mimi mwenyewe nimependa, na nitaiweka kwenye hiyo chopper machine na kuisaga pamoja na zile vegetables zangu ambazo nilizoweka mwanzo. Nyama yangu tayari imejisaga na kuchanganyika vizuri na zile vegetables zangu. Sasa nitaweka mayai manne kwenye nyama yangu ya nusu kilo. Nimeweka mayai manne na nitaweka kijiko kimoja kidogo cha baking powder, na nitaendelea kusaga ama kuchanganya hivi vitu vyote kwa pamoja mpaka nipate mchanganyiko ambao utakuwa mlaini kama huo hapo ambao mnauona kwenye video yetu. Mchanganyiko wetu uko vizuri, na nitaweka kwenye bakuli safi na kutayarisha kwa ajili ya kuchoma vitumbua vyetu. Kwenye pani yako ya vitumbua weka mafuta ya kupikia kama vijiko viwili vidogo ama kijiko kimoja kikubwa, na utaweka moto wa kiasi, usiweke moto mkali, vitumbua vyako vinaweza vikaungua na visiwive kwa ndani. Kwa hiyo utatumia moto wa kiasi kuchomea vitumbua vyako, na utaweka vitumbua vyako kwenye vishimo vya pani yako ya kuchomea vitumbua. Mimi nimetumia hiyo pani ya vishimo vidogo. Kama utapendelea vitumbua vyako viwe vikubwa, basi unaweza ukatumia ile pan ambayo ina vishimo vya size kubwa. Nimemaliza kuweka mchanganyiko wangu wa vitumbua kwenye vishimo vyangu na nikawacha mpaka vitumbua vyangu vijishike, na kwa kutumia kijiko nimevigeuza taratibu. Na mimi nimependelea vitumbua vyangu viwe na shape ya duara kabisa, kwa hiyo niliongeza mchanganyiko kidogo ili nipate ile shape ya duara ya kitumbua changu. Kwa hiyo kama na wewe utapendelea Kitumbua chako kiwe na shape ya duara, basi utaongeza ule mchanganyiko wako wa nyama, na pale ukigeuza, basi usisahau kuongeza mafuta na kukiwacha kitumbua chako kiwive vizuri. Utakuwa unavigeuza vitumbua vyako mpaka uhakikishe vitumbua vyako vimewiva vizuri na vimekauka vizuri, na utavitoa na kuviweka kwenye sahani ambayo umeweka tissue paper ili viweze kujitoa yale mafuta ambayo yatakuwa yapo extra kwenye kitumbua chako. Na hapo ndo itakuwa mwisho wa pishi letu la leo la vitumbua vya nyama. I hope mumeipenda na mutaijaribu hii recipe yetu ya leo. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hili pishi letu la vitumbua vya nyama, basi usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Na kama itakuwa ndo mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi hakikisha unagusa hilo neno subscribe na ugonge hiyo kengele ya notification ili uwe unapata taarifa kila pale nitapoweka video mpya ya mapishi. Naomba pia ulike video yangu na ushare na wengine.